Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamezidi kukashifu serikali kutokana na visa vya utekaji nyara nchini, hasa baada ya kisa cha hivi karibuni katika kaunti ya Limuru. Kinara huyu ametoa wito kwa kanisa kuiombea taifa na wanaofanya visa hivyo, kwani vinapelekea Wakenya wengi kupoteza maisha yao.
Father, ombea Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalie pande hii. Wanaomteka nyara ni Wakenya wenzake, wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo jameni, atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa, shetani wa utekaji nyara.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Yosefu kaunti ya Nakuru, kinara huyu amewahimiza waumini wa kanisa na Wakenya wote kwa ujumla kusimama kidete na kukataa siasa za ulaghai na serikali fisadi, akipeana mfano na kanisa la Katoliki jimbo la Nairobi lililokataa mchango uliokuwa umetolewa na Rais Ruto katika kanisa hilo.
Tuwe na ujasiri kama wa kanisa Katoliki wa kuwa na msimamo na kusema la kwa siasa za ulaghai na siasa za udanganyifu na siasa za kuleta mgawanyiko Kenya hii.
Aidha, kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa amedokeza kuwa kama viongozi wa upinzani wanasimama na kanisa Katoliki, kanisa ambalo linakashifu siasa za uongo na badala kuwatumikia Wakenya. Wamalwa akiongeza kuwa ifikapo mwaka 2027 Wakenya wachague viongozi wenye maadili mema na watakaowatumikia kwa ukweli.
Sisi kama viongozi wa upinzani, we stand with the church. Na kanisa ikisema, askofu mkuu amesema wamerudisha pesa zile walikuwa wamerudisha. Tunashangaa wanasiasa wanaanza kuingilia kanisa Katoliki. Wanasema, oh, hawajarudisha pesa. Do not judge the Catholic Church by your standards. Character is very important and it is what will determine the next election. Kama wewe umekuwa muongo, unatoa ahadi za uongo, next election Kenya hii itasema hataki waongo.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu akimpigia debe Kalonzo Musyoka katika azma yake ya kumwondoa Rais Ruto afisini ifikapo mwaka 2027, akisema kuwa Musyoka ndiye kiongozi wa pekee aliye na maadili mema, akiwarai Wakenya kumuunga mkono katika uchaguzi huo.
Na tukiangalia katika viongozi wale wote wako kwa nchi, tuangalie CV. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa minister mara nne kwa different places, ministries, akawa mjumbe karibu 30 years. Hakuna mtu ana CV Kenya hii kama ya mheshimiwa huyu mnaona. Na kwa hivyo tukichaguana, tukiangalia character, honestly speaking, vile unatuona tunafuata huyu mheshimiwa, sababu tunaona peke yake ndiye anaweza okoa nchi hii.
Mary Kyalo, Undugu TV.